Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Kofi Annan azikwa leo huko Accra nchini Ghana. Licha ya changamoto, Somalia imebadilika, asema Keating. Na mashinani leo tunamulika mwenda zake Kofi Annan. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Tangu kifo cha Kofi Annan nimekuwa nikitafakari ni kitu gani kilimfanya awe wa kipekee. Hivi ndivyo ambavyo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaeleza maelfu ya waombolezaji katika mazishi ya mmoja wa watangulizi wake Kofi Annan aliyezikwa leo huko Accra nchini Ghana. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
To Nane Annan and the Annan family,
Hivi ndivyo Bwana Guterres alivyoanza hotuba yake mbele ya maelfu ya waombolezaji, akimtaja mkewe Annan aitwaye Nane pamoja na wanaye na ndugu jamaa na marafiki walioshiriki tukio hilo mjini Accra, Ghana, akiwemo Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo.
Kofi Annan's larger family, starting with you, Your Excellency, President Akufo-Addo.
Guterres amesema baada ya kufikiria sana alibaini kuwa
Kofi Annan was both one of a kind and one of us.
Kofi Annan alikuwa ni wa kipekee na mmoja wetu.
He was an exceptional global leader.
Alikuwa kiongozi wa aina yake wa kimataifa na mtu ambaye yeyote yule duniani angeweza kujiona ndani.
He was also someone virtually anyone in the world could see themselves in.
Wale walio mbali, waliokumbwa na umaskini, waliokata tamaa na kumwona mshirika wao, watumishi wa ngazi ya chini wa Umoja wa Mataifa wakifuata nyayo zake, na vijana ambao hadi pumzi yake ya mwisho aliwaeleza katu hauko mdogo kuongoza na katu hatuko wazee kuweza kujifunza.
Those on the far reaches of poverty, conflict and despair, always found in him an ally. Junior UN staffer following in his footsteps, a young person to whom he said until his dying, and we are never too old to learn.
Bwana Guterres akatumia usemi wa zamani ya kwamba sanaa ya diplomasia ni kutosema chochote, hususan unapozungumza. Lakini
Kofi Annan could say everything, sometimes without uttering a word.
Kofi Annan aliweza kusema kila kitu na wakati mwingine bila kutoa neno. Ilitokana na utu na imani ya maadili na utu ambao ulikuwa ndani yake.
It came from the dignity and the moral conviction and the humanity that was so deep within.
Sauti yake ilikuwa laini ikifanya watu watabasamu na kudhania ni mziki, lakini maneno yake yalikuwa thabiti na yenye busara.
He had that gentle voice, that words were tough and wise.
Katibu mkuu amesema ingawa Kofi Annan amefariki dunia, ataendelea kukumbukwa, akisema kuwa iwapo jamii itasikiliza kwa makini, bado itasikia sauti yake ikisema.
You know what to do. Take care of each other.
Unafahamu cha kufanya.
Take care of our planet.
Tunzaneni, tunzeni sayari yetu, tambueni utu na watu wote na ungeni mkono Umoja wa Mataifa, sehemu ambayo sote tunaweza kukutana na kutatua matatizo yetu na kujenga mustakabali wetu wote.
Recognize humanity in all people and support the United Nations, the place where we can all come together to solve problems and build a better future for all.
Kitendo cha vyombo vya habari kutoangazia mafanikio ni mojawapo ya sababu za watu hususan nje ya Somalia kutofahamu maendeleo yaliyopatikana nchini humo siku za karibuni na fursa zilizopo. Taarifa zaidi na Siraj Kalyango.
Ni kauli ya mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, Michael Keating, ambaye anamaliza muda wake baada ya kushika wadhifa huo kuanzia Januari mosi mwaka 2016. Akizungumza katika mahojiano maalum mjini Mogadishu, Somalia, Bwana Keating ametoa mfano wa uchaguzi wa rais uliofanyika na kuwezesha kipindi cha mpito kisicho na ghasia mwezi Februari mwaka huu, hatua iliyofuatiwa na uchaguzi wa wabunge.
The second thing I think is prevention of a famine in 2017.
Jambo la pili nadhani ni kuepuka njaa mwaka 2017. Nadhani mpito salama wa kubadilishana madaraka ya uraisi ulifanikisha hili.
I think actually the peaceful transition of presidential power contributed to the success of that.
Jambo la kwanza ambalo rais alisema baada ya kuchaguliwa ni kwamba anataka kampeni ya kitaifa ya kushughulikia tatizo hilo na kujaribu kusaidia Wasomali walio kwenye shida, akihusisha jamii za ughaibuni, wafanya biashara na jamii ya kimataifa.
The first thing the president did when he was elected is say, right, I want a national campaign to deal with this, to try and help Somalis who are in trouble, involving the diaspora and business as well as the international community.
Hata hivyo, amesema licha ya mafanikio hayo, vyombo vya habari vya kimataifa vimeipa kisogo Somalia katika uandishi wa habari za mafanikio.
The international media, for obvious reasons, is not really present in any substantial numbers in Somalia, and they tend not to be able to come here because of the expense and the insurance, unless there is a big story, and those big stories tend to be related to hunger and drought or violence and bombs.
Havipo kwa kiasi kikubwa nchini Somalia na wanaonekana hawawezi kuja kwa sababu ya gharama ya bima, labda kuwepo na habari kubwa, na habari hizo kubwa ni zile zinazohusiana na njaa, ukame au ghasia. Hii ikimaanisha iwapo jambo baya linatokea, watu wengi wanaibuka kuandika na kutoweka. Na iwapo ukitafuta Somalia kwenye mtandao, utaona ni habari mbaya tu, lakini ukweli ni kwamba kuna mabadiliko.
At the most superficial level, let alone more profound levels, there has been a positive change.
Punde ni mashinani na leo tunaangazia maoni yako kuhusu hayati Kofi Annan. Usibanduke.
Come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Wajasiriamali walioshiriki jukwaa la kimataifa la kuendeleza biashara ya nje WEDF mwaka 2018 nchini Zambia wamesema kilichobakia sasa baada ya kupata stadi na hamasa ni kuhamasisha serikali zao kuondoa vikwazo wanavyokumbana navyo wakati wa kuuza bidhaa zao nje ya nchi. Miongoni mwao ni Martin Silayo, meneja uzalishaji wa kampuni ya Union Services Stores kutoka Tanzania inayohusika na kuongeza thamani ya bidhaa, ambaye akihojiwa na Silavuzo wa Umoja wa Mataifa ametoa mfano wa baadhi ya vikwazo.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatakiwa zichukuliwe na serikali, kwa sababu siku zote sisi wa sekta binafsi tunafuata sheria serikali inasemaje. Ukiangalia mfano kama sasa hizi kati ya Tanzania na Zambia kuna biashara ndogo sana ambayo inafanyika baina ya Tanzania na Zambia. Ukijaribu kuangalia kwa undani zaidi unagundua kabisa kwamba kuna zile policy ambazo zimeweka kati ya Tanzania na Zambia ambazo zinahitaji tena kuangaliwa vizuri ili kuweze kuwa na ule msukumo wa biashara kati ya Tanzania na Zambia.
Bwana Silaye ambaye kampuni yake ni mwanachama wa kituo cha biashara cha kimataifa ITC, waandaaji wa jukwaa hilo, amesema anaporejea nyumbani atakalofanya akirejea nyumbani ili vijana wengi zaidi waungane na ITC.
Cha msingi tu ni kujaribu kufanya kazi na ITC na kuweza kuidentify makampuni baadhi ambayo yanafanya kazi ya kuongeza thamani ambayo yanakutana na vigezo vya ITC ili ITC iweze kuweza kufanya kitu kimoja kinaitwa recruitment process ya hayo makampuni.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Assumpta Massoi akiangazia maoni yako kutoka mitandaoni.
Naanza basi na Mbaga Karimu akisema kwamba tutamkumbuka kwa mengi, hasa uzalendo wake kwa bara letu la Afrika. Alihakikisha usawa unakuwepo kwa watu wote. Da, pumzika kwa amani Kofi Annan. Rashid Kiliza anasema tutamkumbuka kwa namna alivyofanikisha mazungumzo yaliyopelekea kurejea kwa hali ya utulivu nchini Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kwake Lati Marie, yeye anashangaa ndo anazikwa leo, lakini anasema poleni sana kwa kuchoka, apumzike kwa amani katibu mkuu mstaafu. Naye Anjesco Njonga anahitimisha akisema kwamba atakumbuka kwa mema aliyofanya Afrika na duniani kote.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mitandaoni ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.